A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya shukrani ndugu zangu, ayuha almushahidina alkiram wa mushahidat, ama katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim tunakwenda kuwaletea somo hili na darasa hili zuri kabisa kubwa lenye manufaa mazito, na tunasema kwamba neno hili moja rudia mara 66 usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, utaona siri walizokuwa nazo watu. Kadhalika utajibiwa dua zako, kadhalika utaogopwa sana na maadui, kadhalika utafungukiwa mambo yako, kadhalika kila utakachokuwa unakifanya basi kitakuwa ni chenye kufunguka haraka haraka. Huna utakachokifanya isipokuwa kitakuwa ni maftuhu kila wakati. Hata kama utamfanyia mtu dua, basi mtu huyu atapona kwa haraka, atatengenekewa mambo yake kwa haraka. Nalo si jingine, ni jina la Allah ambalo ni la kipekee kabisa, lenye usiri wa hali ya juu sana. Walillahi alhamdu, yoyote ule ambaye atakayeambatana na hichi ambacho tunachokwenda kukifundisha katika siku hii ya leo, basi biidhnillahi alkarim Allah subhanahu wa ta'ala atamuonesha maajabu ya Rahmani. Na jambo hili watu wengi sana wamekuwa wakijibiwa dua zao zinakuwa hazikidhi mahitaji, yani hazijibiwi mbele ya Allah, ni kama vile hazipokelewi, yani wanaona kama vile Allah amewatupa. Lakini kumbe kuna yapo mambo ambayo wameyaacha. Endapo mambo haya watayatimiza na wakayafuatisha vizuri na wakaambatana nayo ipasavyo, basi bila shaka Allah hawezi kuwaacha patupu. Na kuhakikishia ewe ndugu yangu, haya ambayo tunayokwenda kuyafundisha hivi leo na siku zote ni mambo ambayo ulama wameyafanyia majaribio makubwa, na walillahi alhamdu wakaona majibu yake pamoja na majawabu yake. Hivyo utaona siri ambazo wanazo watu wewe ambazo hukupaswa kuwa nazo wala hawakutaka kukwambia, lakini utazijua, nikiwa na maana ya kwamba sio siri zile za watu za mambo yao, la hasha, bali zile siri za ubaya watu wanaotaka kukufanyia wewe au kuifanyia familia yako au kufanyia mji wako au kufanya lolote lile baya, wallahi na kuhakikishia utaona. Na walillahi alhamdu, utakuwa unaona mambo ambayo yanayojitokeza mageni mapya, utakuwa unayaona kwamba hakuna kitakachokuwa kinatokea isipokuwa tayari wewe utakuwa umekwisha kijua. Na kadhalika, kwa kuyafanya haya utakuwa unapata hisia za matatizo mbalimbali. Mfano, unaweza ukahisi tu hapa nilipokaa sio sehemu salama, hebu ngoja niondoke zangu kwa sababu nina mashaka napo. Basi kile kitendo tu cha wewe kuondoka sehemu uliopo, walillahi alhamdu, utaona kabisa patatokea matatizo, kwamba kumbe ile siri ya matatizo ya pale wewe ulikushaiona kabla ya kuondoka. Huo ndio mfumo mwema na ndio jambo zuri ambalo tunalokwenda kujifunza katika siku hii ya leo. Sasa nini cha kufanya katika hichi ambacho leo tunakwenda kukifundisha? Insha Allah, naomba sikiliza na zingatia haya ambayo tunayokwenda kuyafundisha katika siku hii ya leo. Tunachokwenda kukifundisha ni jina hili ambalo linasema Allahu Jalla Jalalu. Allahu Jalla Jalalu. Hili ni jina zito sana, ni tamko moja zito sana, Na ndio maana tunasema tamko moja, tamko moja, rudia mara 66 usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, utaona siri za mambo yake. Neno hili Allahu Jalla Jalalu utalisoma mara 66. Lakini neno hili ulama wanasema Jalla Jalaluhu, Allahu Jalla Jalaluhu huwa almunazzahu minashahawati, ni jambo ambalo ama ni jina ambalo kazi yake ni kwenda kuondosha zile shahawati wa dhunubil bashar, na madhambi ya kiwiliwili yanaondosha kabisa ukidumu kuweza kuyasoma maneno haya au kulisoma jina hili. Lakini pia ni moja pia ya ismu yajma'u kulla al-asma wasifati al-ilahiyya, ni jina ambalo linakusanya kila majina. Allahu Jalla Jalaluhu, ukubwa wake na uzito wake na baraka zake na kheri zake. Jina hili linakusanya kila majina katika majina ya Allah pamoja na sifa za Allah wal ilahiyya, na uzito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jina hili Allahu Jalla Jalaluhu katika jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jina hili sikiliza kwa umakini namna gani tunavyoweza kwenda kulitumia biidhnillahi alkarim. Kwanza kabisa uwe na chumba kisafi ambacho chumba hicho ni private, chumba chako maalum kiwe private. Lakini wapo watu ambao wanaviumba pengine chumba hicho hicho anaishi yeye na mumewe au yeye na mke wake au yeye na watoto wake au yeye na rafiki yake. Hii tunaita ghetto, maana yake chumba hicho hakifai. Nje na hapo basi nenda kafanye msikitini. Tuliwahi kuzungumza jambo moja tukasema lifanywe msikitini kwa mtu ambaye hana chumba cha private. Kuna mama mmoja akauliza swali akasema, mimi ni mwanamke, je, mimi nitafanyia wapi? Sasa kwani mwanamke hafai kwenda kufanya jambo msikitini? Sasa sijajua huyu mama alikuwa amenielewa vipi katika kile nilichokizungumza. Subhanallah, nimpe pole mama yangu, pengine alinielewa tofauti. Lakini tunaposema msikiti, msikiti wanaingia watu wote, wanaingia wanaume, wanaingia wanawake. Inategemea tuna umeingia upande gani. Kuna sehemu ya kina baba ambako wataingia kina baba, na kuna sehemu ya wanawake ambao wataingia wanawake. Inshallah biidhnillahi alkarim, ikiwa ni mwanamama pia nenda kaifanye jambo hili msikitini katika upande wa wanawake, utakuwa umemaliza kazi. Nini cha kuweza kufanya? Nini kinachofanyika? Inshallah tunasema uwe na chumba kilichokuwa tahara, kilichokuwa safi, na kama umekosa basi kazi hii uende ukaifanye msikitini. Lakini kadhalika hakikisha upo na udhu wako safi kabisa, ukiwa umeelekea kibla kati ya chumbani kwako ama ikiwa ni msikitini. Lakini ndani sehemu utakapofanya hii shughuli, basi hakikisha unachoma udi. Lakini pengine unaweza ukaenda msikitini ukachoma udi, watu wakakufikiria vibaya, unafanya kitu gani na kadha wa kadha. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaogopa kuchoma udi msikitini akiwa yuko yeye kama yeye. Basi kinachotakiwa kufanyika, usipate tabu wala usitaabike wala usihangaike. Kinachotakiwa kufanyika, jitie marashi. Nenda na marashi pale sehemu husika ya msikiti, alafu jipulizie yale marashi. Kaa peke yako, subiria katika muda ambao watu wote wamekwishamaliza kuswali, wametoka, aidha usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani ule usiku ambao unajua kabisa sasa hivi watu wote wamekwisha ondoka, aidha washamaliza kuswali tarawih, wamekwisha ondoka. Basi muda huo huo wewe utumie kwa ajili ya kuweza kuifanya dua yako hii ambayo tunayokwenda kuifundisha. Ama ikiwa ni nyumbani, basi sio lazima wamalize kuswali tarawih, inategemeana na wewe mwenyewe umeswali tarawih au umeswalia nyumbani au vyovyote vile itakavyokuwa. Walillahi alhamdu. Baada ya kukaa pale chumbani kwako ukiwa umekwisha washa manukato mazuri kabisa, pananukia, basi swali rakaa mbili za haja.
Rakaa mbili za maombi, yani haja. Utaswali rakaa mbili za haja kwa kusoma sura yoyote ile uitakayo, lakini ili mradi tu uwe umeswali rakaa mbili. Kisha baada ya kuswali rakaa mbili utaanza kulisoma jina hili sasa, Allahu jalla jalaluhu, Allahu jalla jalalu, mara 66. Utaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu jalla jalalu, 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 Allahu jalla jalalu. Utasoma kama hivyo ninavyosoma mimi. Basi utaisoma hiyo mara 66. Mara 66. Baada ya kumaliza kusoma mara 66 utakuwa umemaliza. Uwe na tasbihi yako au chochote kile ambacho kitakachokujuza kwamba umefikisha 66. Lakini ulama wanasema kama utapenda kwenda mbele zaidi, ukatamani labda kuisoma hata mara zaidi ya hapo, basi si vibaya hata ukisoma mara 1000. Hii tunasema inakuwa ni bora zaidi na inakuwa ni kali zaidi na inakuwa ni nzuri zaidi ukaisoma hata mara 1000 na zaidi ya hapo. Lakini usipunguze chini ya 66, japokuwa unaruhusiwa kuongeza juu ya 66, ila usiende chini ya 66. Baada ya kusoma dua hii utakwenda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa swala ya Mtume ya kawaida tu mara 313. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Hii utaisoma mara 313, wakati huo ukiwa umeelekea kibla. Baada ya hapo biidhnillahi alkarim, kama itakuwa ni nyumbani kwako, basi unaruhusiwa kulala pale pale sehemu ambapo umekwisha maliza kusoma dua, basi utalala. Kama ni baridi utajifunika shuka, kama ni joto, yani utajua namna yoyote ya kufanya ili mradi uhakikishe unalala sehemu husika. Lakini pia kama itakuwa ni msikitini, si vibaya pia endapo utalala, uombe kabisa katika uongozi wa msikiti kwamba mimi leo nina dua ya kukesha, ninalala. Kwa hiyo ukishamaliza hicho kisomo chako, basi unaruhusiwa kulala pale pale ulipomaliza kusoma. Dua hii itafanyika kwa muda wa thalathat ayyam, fanya kwa muda wa siku 3 mfululizo kwa kufuatanisha. Maana yake ni kwamba utafanya siku ya kwanza, utafanya siku ya pili, utafanya na siku ya tatu, lakini fi shahri Ramadhani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walillahi alhamdu, kwa kuyafanya haya na kuhakikishia, kwanza kabisa utapata ishara. Ishara ambayo utakayoipata pengine itakuwa ni ishara katika ndoto au fil yaqadha, au utapata ishara katika ukiwa hali ya umacho. Maana yake lazima uanze kuona dalili za mambo ya khairati. Kwa kuyafanya hayo, basi utaona siri za mabaya ambayo yanataka kufanyika pamoja na mema ambayo yanayotaka kufanyika. Siri zote utazibaini na siri zote utaziona. Walillahi alhamdu. Pia utaona mambo ambayo ni mambo mbalimbali tofauti tofauti yanayojitokeza katika ulimwengu, au kadhalika utaona mambo ambayo yanayojitokeza, yanayotaka kujitokeza katika familia. Utaona mambo ambayo pengine yanatamani kujitokeza katika mtaa. Utaona mambo ambayo yanatamani kujitokeza kwa majirani zako. Utakuwa wewe unayaona fil yaqadha au fil manami. Utayaona ukiwa macho sometimes, au utakuwa unayaona ukiwa usingizini. Utakuwa unahisi mambo tu, unaweza ukahisi sasa hivi nahisi mvua inataka kunyesha, mara ghafla utashangaa wingu linatanda na mvua inakuja. Kwa hiyo utakuwa unaishi kwa hisia, Ukikisema kitu kinakuwa ndivyo kilivyo. Lakini onyo ni kwamba usiwe na hasira utakapokuwa uko hivyo, ondoa kuwa na ghadhab, lakini kadhalika usiwe ni mtu wa kulipisha visasi, kwa sababu kila utakachokuwa unakifanya kitakuwa kinakwenda hivyo hivyo kama unavyotaka. Ukikasirika na ukamnyoshia mtu kidole ukamwambia nitakukomesha au utaona, basi yule mtu anaweza akapata madhara na mpaka akahisi pengine wewe umemfanyia ubaya. Sasa insha Allah kuwa makini juu ya kuingia katika utukufu huu. Huu ni utukufu mkubwa ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu. Hili ni jambo kubwa sana, walillahi alhamdu. Lifanye, naamini mambo yatakuwa safi na salama inshallah. Pia ni kukumbusheni kwa wale ambao bado hawajapata vitabu vyetu, bado tunaendelea kuwakumbusha kwamba tunavyo vitabu vyenye majina 30 ya Allah, vitabu ambavyo ukivitumia vizuri vitakusaidia. Ni jina gani ambalo ukilisoma Allah atakufungulia mipango yako? Jina gani ambalo ukilisoma Mungu atakupa utajiri? Jina gani ambalo ukilisoma Mungu atakuondoshea sahau? Jina gani ambalo ukilisoma Allah atakufanya kuwa ni mwenye kupendwa na watu? Basi tunayo majina 30. Katika hayo majina 30, basi yoyote ambaye anatamani kuweza kuyatumia, walillahi alhamdu, tunakukaribisha kuweza kuyapata katika njia ya WhatsApp kwa PDF. Utachangia swadaka kidogo, na hii swadaka ni kwa sababu ya bando. Sisi hatutumii wifi, sisi tunatumia bundle. Kwa hiyo video zetu zote tunazozirusha tunatia bando. Hivyo ukitoa swadaka yako hiyo ambayo tutakayokutajia utakapokuja WhatsApp, basi tutakutumia kitabu chetu, lakini hiyo itakuwa ni swadaka ya bando tu kwa ajili ya kuendelea kukuletea mambo mengine mengi mapya mapya ya kuweza kustafidi na kuweza kujifunza na kupata ilmu ya mambo haya. Inshallah, kufikia hapo niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu il-maarufu Uncle K. Nasema wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.